MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Bana, mimi ni Francis Jumanne kama mnavyokwenda kujua, na nyuma ya kamera ndugu yetu Isa, mtaalamu wa mambo kama haya unavyokwenda kuyafahamu. Bana, tupo na ndugu yetu ambaye labda ni mtu maarufu, na hii hapa ni MKC Media kama unavyokwenda kuifahamu. Wamekuletea star ambaye labda akitetemesha kwenye kila ngoma lazima itrend na ikubalike na watu. Bana, tunatamani tujue machache kutoka kwake, lakini pia tunatamani tujue uwepo wake yeye kwenye tamasha hii ambayo labda tumekuja kumshuhudia ya Drama TV. Bana kaka, mambo vipi?
Kama kawa, Mungu kwanza bwana.
Maisha yanaenda. Bana, tumekushuhudia kwanza kwenye tukio hili, lakini kabla tujaenda huko, hii ni mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye MKC ambayo labda ni media yako pendwa, mimi nimeamua kukufuata katika siku ya leo. Watu wanatamani kwanza kukujua kifupi na wanatamani kujua machache kuhusu wewe.
Eh bwana, mimi naitwa bwana Sende Matembo Msimbwa.
Okay.
Mimi ndo Bigoro, Jela Boy.
Okay.
Mimi ndo Wiz Gang.
Okay.
Sema bwana, tuishi kwenye muziki. Tutajua manufaa ya muziki mbeleni.
Okay.
Na tukiishi na kina hawa kina Pambala wengine, tutajua vingine kuhusu Pambala hao wanaokuja wengine.
Okay.
Kwa hiyo kikuwa ni pale tu, mimi ndo yule ambao walitegemea nitakufa jela afu nikarudi.
Okay.
So sema nishasema mengi sana ila sijasema mengi. Sema mimi ndo Bigoro.
Okay.
Yeah. Najua hakuna mtu asionijua.
Mhm.
Yeah.
Bana, kwenye baadhi ya interview ambazo tumeshuhudia, kwanza kabisa tumeona hamna mahusiano mazuri wewe na ndugu yetu Nyagomeni. Watu tunashindwa kujiuliza kipi ambacho labda ni chanzo cha kutokuwepo na mahusiano mazuri.
Kama vipi?
Maana kuna baadhi ya kitu ambavyo, maana kuna baadhi ya interview ambazo labda umemponda kusema kwamba hajui, lakini kipindi ambacho labda ulikuwa jela tulimwona Nyagomeni ni mmoja kati ya mtu ambaye labda amesimama kukongoa michango kwa sababu ya kukusupport wewe utoke kule ambako ulipokuwepo.
Anasema nini? Mimi bwana, ukiona nazingua ujue umenizingua. Ila sijasema eti nina mahusiano mabaya na yeye, hapana.
Okay.
Yule ni msanii mwenzangu, anatakiwa tuishi kwa sanaa kama tunavyoishigi.
Okay.
Ila siku zote wanasemaga tuishi kwa kuviziana sio vizuri.
Okay.
Tukiishi humo humo tena kwa kutengana sio vizuri.
Okay.
Tukiishi kwa kupendana ndio vizuri.
Okay.
Ila ogopa sana mtu anakuambia kesho ni ndefu. Ila Mungu ndo mkubwa yani.
Okay.
So kikuwa ni pale nadhani niseme nini? Tukipendana wote wasanii hapa tutafika mbele sana. Ya nikisema Nyagomani mimi simchukii, ila anachukiliwa na watu wengine wasiomjua. Na niseme sana hapa kwetu kila mtu anajiweka hivi. Sawa, unajiweka itanju. Unakuta kama nilionaga kwenye mchango wa nani yule rapa wetu ambaye anaumwa.
Okay.
Sasa kuna watu wengi walitoa msaada japo mimi sijatoa. Hata nikisema nilitoa hamtojua.
Okay.
Sasa watu walitoa msaada kwa niaba ya msanii wetu. Kwa nini hajawakilisha umoja wa sanaa hapa kwetu? Twende wote kwa umoja tutoe ule msaada.
Okay.
Unaona hapo?
Ndio.
Yani mnajikosha.
Kuna namna labda amemdharau ambaye labda ni mwenyekiti wa wasanii wenzenu, labda ambao tunamuita ndugu yetu yeye Madini, na sisi ndio mwenyekiti wa wasanii.
Hapana, hapana yeye Madini, tuseme tu hajadharau, tuseme ile kujikuta tunaweza. Ila angetoa hata taarifa bwana, kesho au mlionaje tuende kumwangalia siku gani kupeleka huo mchango, maana kuna baadhi ya wasanii walitoa, kuna mashabiki, kuna watu wenye huruma zao walitoa.
Okay.
Sasa inatakiwa wasanii twende. Hata mimi sijatoa nitaenda.
Yeah.
Mimi kwenda kumuona ni support nyingine. Unakuta kama ameingia kwenye majanga, amenikuta mimi sina hela nitafanyaje?
Okay.
Lazima niweze kumwangalia, lakini akajikuta yeye kwenda hivi. Sio vizuri. Ndio nasema mimi simdharau, lakini nataka niwaweke hivi.
Okay.
Wajue nini maisha na nini maana ya maisha ni nini.
Na namna ya kuishi.
Yeah, ndo kama hiyo.
Okay, tunatamani pia tujue baada ya wewe kutoka jela kuna ngoma ulioachia imetrendi, lakini kwa sasa hivi tunaona kidogo kimya umetanda ndani mwako. Okay, labda tunatamani tujue ni kitu gani ambacho labda kimekutia kimya siku hizi mbili tatu kabla ya toka ile ngoma ulioachia kutoka jela mpaka sasa hivi kuna ukimya fulani ambao umetanda.
Sema amunifuatilii. Mimi nina mashanso kama 4 hivi.
Okay.
Nimetoka jela nikapiga ngoma ya inaitwa Kamdomo.
Okay.
Nimepiga yetu Pitaga.
Okay.
Zote video.
Okay.
Sawa. Hivi kuna ngoma inakuja inaitwa Vocation.
Okay.
Iko hapo unaiweka chini. Alafu kuna ngoma nyingine ambayo nimetukana Crown Rais wenu.
Okay.
Audio kwa YouTube. Sema mnifuatilii.
Okay.
Mimi nipo. Sema tu tumetengana. Ndio kama
Okay, pamoja na kutokufuatilia siku hizi kuna kauli ambazo zipo mtaani. Watu waga wanasema kwamba Bigoro pale anapopigaga ngoma lazima itrend. Ina maana kuna namna ambayo waga unaloga fulani hivi hapa. Una kitu gani labda cha kuwadhibitishia watu kulingana na hizo kauli ambazo labda zipo?
mimi sio mchawi ila mimi ni mtoto wa mchawi.
Okay.
Yeah.
Kwa vipi namna fulani ya kufanya ngoma trend waga labda inasababishwa na nini zaidi sana?
Mnasema ni ujuzi tu Mungu alinipaga.
Okay.
Ila mimi sinaga dawa. Hata ona hakuna chale kwenye mwili wangu. Hivi una kuna chale?
Hamna chale.
Yani hakuna kitu chochote kile, ni Mungu tu alinisaidia kataka niende mbele.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini pia tunatamani labda tujue kuna baadhi ya mambo ambayo labda tunazidi kuyaona na yametufanya sisi tuwe hapa kwa kama Drama TV. Kuna shauku gani ya kuambia watu kulingana na hichi ambacho tumeona hapa cha Drama TV?
Drama TV bwana, kwa mimi nawasupport sana.
Okay.
Unajua ni bora ujaribu. Ukifeli ndio useme Mungu hajanipa.
Okay.
Kuliko kusema nitafanya na hujafanya, kujipanga ili uweze kufanya jambo.
Okay.
Tunawakaribisha. Najua hadi kwenye kadi yao lisema tuzingatie kuvaa na nini na zawadi.
Zawadi, okay.
Mimi najua na zawadi yao nono ambao nitaonesha kule mimi kule mbele kutabo naonesha bora. So wategemee tu na zawadi yao tu. Yeah, nikipanda kule mimi nawapa bora.
Okay.
Yeah.
Okay bana, big up sana kwa hivyo, lakini pia tumesikia siku ya leo kuna kuwepo namna fulani ya tunzo. Sijui hizo tunzo ambazo labda zimefanyika ambazo zimeshindwa kutolewa kwenye miaka iliyopita kwenye misimu miwili. Labda wewe pia kuna kipengele ambacho labda umekwenda kuwania?
Hapo mimi bwana sijui. Maana nikienda kwa nyuma amna, ila nategemea kuona sasa matokeo yao wamepangaje.
Okay. Okay, labda unaona nani atakayechukua nafasi yako ya urapa bora?
Mimi bwana nisiwe mwongo.
Okay.
Yote matokeo ngoja tuone.
Tunatamani pia neno moja kwa sababu ya kutimisha kipindi chetu hiki.
Niseme tu bwana, marufuku kukata tamaa.
Okay.
Kwenye maisha ya Mungu usikate tamaa.
Ndio.
Pambana utafika, na ukiwa na juhudi mwanangu utafika.
Okay.
Kikubwa dua, Mungu kwanza.
Okay.
Yeah.
Bana, big up sana kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Hayo ni maneno ya mwisho kutoka kwa ndugu yetu, na naamini pia kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji na shabiki wake utakwenda kuyapenda na utaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu. Bana, tuungane wakati mwingine. Mimi ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera Nisa. Bana, bye bye.
MKC Media.